Let me say this. Then, sorry kwa wanawake. Mentality ya wanawake si kaya mwanaume. Kwa mwanaume, like you are trying to make something out of yourself, but msichana anaangalianga aangalii kesho.
Anaangalia hapa leo.
Like mtu anaweza kuambia chukua exit ukuje Kenya. Yes, nimechukua exit nimekuja Kenya. After that wataka do. Wataka nikuweke maisha mzuri. Sina hiyo pesa. So unaona like at the end of the mtakosana. So Wakenya wakakuwa mtu anakuambia hivi, mtu anakuambia hivi, mtu anakuambia hivi. But sasa mimi ni saa set mind yangu like I won't hata kaa apart from mshahara nini nini, nataka nijue kazi. By God grace, unaona 2019 tukimaliza kazi Metro, Katari keka hilo like unaweza change kampuni, kampuni inaweza kupatia NOC you change kampuni. Maybe before in my company, na sijui ama inakuwa kwa sheria, nilikuwa napata tu part time kwa Metro. Nikifanya kazi Metro, like I met different different companies who are doing, we are doing on the same field of work. Mi nikapatana na jamaa fulani hapo, akaniambia sisi tunapatanga, alikuwa Mkenya bado, akaniambia sisi tunapatanga part time jobs after kazi majioni jioni hivi, unaweza ingia kazi ufanye kazi, unaweza pata so maso mbili ama so tatu, working only for 3 hours. Mimi nikapiga mahesabu, so tatu ama so mbili, mimi hata kaa nikiweza nitapata, bora tu wanilipie transport wanirudishe Shahania, mimi niko best. Nikamwambia inakuanga aje? Akaniambia wewe tukitoka kazi hapa jioni, wetu guje place fulani hapa, usina basi ya kampuni yenu. Mimi tukaanza kuingia kazi. Tunaingia, unaona city center ikijengwa, wanakuweka zile block, zile, so sisi tunapanga block city center. So like huyo jamaa like alikuwa na ma connection kadhaa. So like kulikuwa na kazi different, the same same field tulikuwa tunafanya bado, unapata tu contract hizi kaa hizi ma coffee shop, duka ndogo ndogo tunafanya kazi. But then ilikuwa ni good money juu like ulikuwa huyo msee mnaenda kazi maybe 2 3 4 hours hivyo, na tukupatia maybe 2 so ma 3 so. Juu sasa like before hukuwa na watu wengi.
Pesa poa sana. Hiyo time pia.
So like unapata msee amepatiwa kazi, ako na pressure ya kazi na mbona like unafaa kumaliza na hakuna wasee. So pata huyo msee anakuambia ati whatever cost fanyeni kazi mmalize. Sasa sisi ni wa Kenya. Sisi tunaingia hapo in 2 3 hours kazi ishaisha.
Kabro zimesha kaa 100 meters umeshapanga mawe mbaya sana.
Tumepanga but the hardest kazi nishaifanya ni kuvuta cable. Una hizi cable za stima za huku. We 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 we.
Si kama Kenya Power.
We. Cable inatoshana hivi.
Na by the way, acha nikuulize hata before endelee nikukatishe. Hapo unajua mtaani tuna assume mimi nikifika the first shock nilikuwa nayo na expect makebu na matransformer kila mahali. Hapa stima zimepita wapi?
Zinakuwa underground.
Stima zote ni chini.
Na ziko chini. Huku like before walikuwa wanaweka hizo za juu, but I think depending na I think juu ya upepo, sandstorm na nini na nini, I think ndo maana walizitoanga.
Sasa wakapitisha chini.
So like wanazikwanga like let's say 90% ya stima inakuwa underground. Hakuna hizi stima exposed.
Okay.
So hiyo kazi ya kuvuta cable, hey, usidharau. Unaona hawa Misri wanavutanga hizo cable, hawa jamaa si mchezo. Unaona hawa majamaa kila time amekaa kaa ngumu.
Watu wanakuwa wako ga strong. Wa Misri wako ga hata mjengo wako sawa, wako poa sana.
Na wajua msee, kuna mahali tulivutanga cable karibu wiki mzima, nilikuwa nakaa nimegonjeka. Huyu jamaa unakela cable anakwambia yala. Anakwambia jamaa, unajua kitu ya kwanza kuna language barrier msikizani.
Mnaweka makebo hivi kwa mgongo, mnatembea nazo.
Huyu jamaa anakuambia kulikuwa na Mnigeria. Juu alikuwa anapata hizo contract na anapatia wasee wengine. Huyu jamaa alikuwa akipata kama umesreki. Akwambia tomorrow don't come. Sasa upige mahesabu zako, lazima nijikaze. Hii tulivuta hizo cable. Kila tapo nikaona hii hata kama ni kutafuta do sitajiua. Nikaachana nayo. That was 2019.
So venye story ya kuchange kampuni ilianzanga, so kwa hizo harakati za part time part time hivyo, that's when I met my boss.
Your current boss.
Yeah, my current boss.
Mm.
Hapo ndo sasa tulipatana na hizo harakati, walikuwa wanaanza kampuni. So kuna Mkenya bado walikuwa wanajuana na yeye bado, but huyo Mkenya mimi hata sikuwa najua wanajuana. So like the guy akatransfer kwa kampuni juu hii kampuni tulikuwanga before ilikuwa ni T kutoka kampuni. So the guy akatransfer, even though pepa zake hazikwenda through, yeye alijitoa. Sasa akaenda kwa kampuni, akaenda sasa kwa hii kampuni yetu tuko saa hii. Mi after yeye itokanga December, mi kufika ilikuwanga ni April, huyo jamaa akaniambia, si niko nimekuja nikuandike kazi, juu like ni Mlebanese, ni jamaa friendly sana.
Mm.
So like the guy akaniambia, mbona hutaki nikuandike kazi? Kama mimi uje nipatie offer letter, nikakataa kuja kazi. Nipatie offer letter mimi nikuje nitakujoin as soon as possible.
Yeah. Mm.
Jamaa akaniambia, you are serious? Nikamwambia mimi niko serious mbaya sana. Kwa ile kampuni yetu ujue huyu Mkenya alitoka mpaka bado hajapata ID. So me I thought like itakuwa the same, like mimi sikuwa najua, so like I thought ashapata kila kitu, kila kitu iko sawa. Si mi nikapata offer letter. Mi kucompare offer letter yangu na mshahara yenye napata huku, I was like, hata kata patana kotini.
Ilikuwa pesa ngapi? Hiyo time unajua sasa labda uko four figure ama five figures.
So like kama saa nilikuwa napata 15 kwa the previous company.
Mm.
Nimepata almost three times. So mi like niko hiyo design ya hii
Si unaenda kama helper ama unaenda kama nini?
sana sana transfer kwa hii kampuni nilikuwa ka technician.
Ah, so ukiwa Metro ulilearn kazi fully, yani sasa ushakuwa fully.
So nikiwa Metro, huu muhindi mwenye alikuwa tufunza kazi, ilifika to a point like ile anakuambia, anakupatia like a specific location kwa peke yako na anakupatia watu wako kwa mkono, anakuambia like, enda, hii ndio drawing, enda mfanya kazi hapo, nitakuja kuangalia baadaye.
Hebu acha nikurudishe nyuma kidogo basi.
Okay.
Sasa hebu tuambie in details tu kidogo, hii kazi ilikuwa, si ulikuja kama mtu wa stima.
Yeah.
Sasa umuhindi alikuwa which applies nini? Bado ilikuwa kazi ya stima cause umesema mlikuwa mna install mambo ya safety na screening and other things. So ulijifunza kazi gani specifically?
Hii ya fire alarm.
Fire alarm.
Fire alarm.
So mlikuwa nyinyi wiring.
Tunafanya piping, tunafanya wiring, kuna device installation, kuna panel termination, kuna testing and commissioning.
So hizo zote ukajifunza na huyo muhindi kwa Metro.
So like kwa installation ya piping, cable pulling, kufunga ma device na kwa panel nilikuwanga sawa.
Ah.
So ikifika kwa commissioning nilikuwanga 50-50, sikuwa like 100%. So like sasa mimi ni tu mdosi wangu, so jua kwa atupatia kazi za installation peke yake. Kwa commissioning analeta mtu mwingine kufanya commissioning. So venye alikuwa na kitu akitupatia kazi kadi kwa duka tunafanya na siku moja ama siku mbili tushamaliza. So alikuwa impressed, akasema nataka kuandika kazi.
Anataka saa hii timu ikuje kwake badala ya kuchukua over hizi maOT.
So unaona like yeye ana prefer aende kulipa mshahara kuliko ya kulipa on daily basis.
Ni expensive.
Juu kwa kulipa on daily basis msee maybe kwa wiki unaweza pata huyo msee umedhukuma kwake kitu kaa thao ama thao na juu maybe ani masaa kidogo unaenda for 2 3 hours na bado nakupatia transport na kudrop accommodation.
Eh. Na ni masaa kidogo. Eh.
Simi story ya kutransfer, mi nikaandika resignation, ilikuwa imekataliwa.
So mwaka ni 2019, 2020.
Saa tumeingia 2020. 2020, saa tuko 2020 February.
Na saa hiyo bado sheria ya NOC ilikuwa.
Sasa ilianza 2020 ikianza.
Ah, okay.
Juu walitangaza 2019 if I'm not wrong. Walitangaza 2019 like you can transfer to another company with kampuni ikikupatia NOC unaweza transfer.
Mm.
Ah, ilikuwa
Ilikuwa unaweza transfer but online.
hiyo online.
Mm.
Mi niko zile za hii kwa hii mshahara, acha tu mimi nijitoe roho safi. Hata kama kampuni italeta noma, acha tupatane kotini. Juu at the end of the day sheria ishapita. Tupatane kotini, I'm on the better side juu mi
Ushamaliza period ya probation.
Nishamaliza period yao, hakuna like anasema kuna kitu yenye mimi niko nayo. So like huyu mtu sasa akaniambia hata hakuna haja ya NOC, wewe waandike tu resignation. So mimi nichukua ilikuwa paper, ilikuwa nika paper ya exit. Like if you want to exit a company, kuna paper nakwambia uandike like reason ya ku exit, date yenye unataka kustop kazi, nini nini.
Mm, kama exit interview.
So mimi like nichukue paper ya exit. Sasa kwa reason of exit nikaandika transferring to other company na nikaweka date. So huyu mtu akaniambia venye umeandika kwa hiyo paper, ukisainiwa hata kama ni signature tu, hata kama ni ya HR ama mtu mmoja kuna authority
Mwenye atakubali.
kwa hiyo kampuni, wewe tumie tu paper peke yake. Juu like NOC na resignation paper, like ukitaka kutransfer kwa gava wanataka paper yote inasema you don't have anything to do with the company ama anything that the company can claim from you.
Ah.
The same thing na NOC inasemanga si no obligation letter.
Eh, ni no, yeah, no objection.
So like you have nothing that belongs to the company, hakuna kitu za kudai, utoke.
Yes. Wana accept tutoke. Eh.
Simi tukasumbuana juu mpaka saa project manager wangu alikuwa sawa, alikuwa anataka nitoke. Juu like the guy alikuwa ile design ya umejua kazi, umepata opportunity poa na ni growth, yani ni mtu civilized, unaona, like at least I'm going somewhere. Akanisainia. So like ilikuwa lazima usainiwe na watu watatu, your foreman, your engineer, project manager na kwa ofisi. Niko na signature mbili kwa ofisi. We huko sasa ndo ilikuwanga vita. Mimi nimeenda kwa ofisi na baki, mbona unataka kwenda kwa kampuni? Mimi hata sikuongea, niliwapatianga offer letter. Akaniambia, "No, no, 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 this one is not registered, too much salary, why they are giving you this much salary, nini nini nini." Kwa sababu ukiangalia kwa food allowance umewekewa 1,500. Na kwa design
Eh. Yeah, kwani unaenda wapi wewe?
kwa unaenda is legit.
Eh, hii si legit.
Mimi nikamwambia mimi haina shida. Mimi si mimi nikitransfer as per the law, si mnafaa kuwa na duration ya 3 months. After 3 months, you before kwa reba ilikuwa inachukua 3 months kutransfer. After 3 months kama sitakuwa na ID, nyinyi mkitaka kwenda kwa makarao au mkitaka kuni deport,
Mfanye hivyo.
mfanye hivyo. So like HR alikuwa Mtunisia bado, akaniangalia akaniambia, "Go outside." Nikatoka hapo nje kwa ofisi, wakabaki walikuwa project manager wangu, HR, kuna general manager, wakaongea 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 wakaongea. Juu like sama saa venye tulitoka Metro, kuna project nilipatanga, nikapatiwa project mzuri nilikuwa peke yangu.
Wow, sasa kwa same company.
Kwa hiyo kampuni nilikuwa. So walikuwa naona like huyu jamaa akienda tumelose hii project, itabaki kuwa ni itabaki kuwa ni kama branda.
The project, eh.
Ndio kuna like kuna saa kwa ile kampuni like wasee wengi hata wataki kujicommit kujua kazi.
Especially wa Kenya.
So nikaona like growth yenye nimekuwa nayo, like I can handle even a project, itabaki kuwa ni noma kwao. But sasa ikabaki nikaitwa tena nikarudi kwa ofisi. Mimi ndio tena uliona kitu moja. Si wote tu hapa tuko kampuni tumeajiriwa. If you wake up tomorrow and find a better opportunity at the company, utaremain kwa the same company?
No, no, no.
Wakabaki no. Ambia, "Why do you don't sign for me?" Nikaambiwa toka nje tena. Nikatoka nje. Wakaongea Kiarabu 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 Kiarabu. Nikasema nikapigiwa stamp. Nikaambiwa 3 months. If you don't have ID, we send you back to Kenya. Mi nikasema tu enyewe Mungu wangu wewe nionekanie. Nikatumia ile mdosi. Unaona hata those 3 months mimi hata sikukujia kwa hiyo kampuni. Juu mimi nilikuwa nimeandika nitatoka kwa hiyo kampuni 17 May. Nafaa kwenda kwa hii kampuni nyingine. But kutoka hiyo 17 May nafaa kungojea 3 months ndo kila kitu iende through ID itoke ndo niende kwa ile kampuni nyingine.
Yeah.
Huyu mdosi wangu akaniambia hakuna haja.
We usha wamekubali.
We wamekusainia kwa settlement yako, we utahesabiwa mpaka hiyo 17 May. So for those 3 months utafanyia kazi, itakuwa unafanyia kazi ya bure. Hata kuhesabia end of service kwa hiyo 3 months. We kuja ufanye kazi huku ni advantage kwako. Hiyo mshahara ya those 3 months itakuwa ni advantage kwako.
Uko unakula tu hapo.
Mimi nimetoka kazi Thursday jioni. Bag nimepack kila kitu. Zua Kampuni sana unaenda wapi? Mimi already ni mimi nimeresign kampuni.
Mm.
Mimi ofisi haijasema kuna mahali unafaa kuenda. Kama wewe au kwa polisi, wewe pigia polisi.
We. Mm.
Kwa mimi huo nikakuja Najma.
We. Hii four, hii karibu aje hata nilikupigia hesabu uliniambia 3 times. Hii 4 5. Ulikuwa unalipiwa accommodation ama ilikuwa
Sasa ni full allowance. So sasa kampuni ndio inaanza.
so ulikuwa mpaka unakaa nje?
So like mimi nimekuja kwa kampuni nakaa nje.
Oh, sasa hii salary ulipewa mpaka accommodation unajilipia. Mm, okay.
Mi nimekuja like yule mkenye kwa mimi mbeleni, so like tulikuwa tuna communicate. So yeye alikuwa ameniambia kuna accommodation unakaa nje, but kuna bed space huku tutakuwa tunakaa na wewe na majamaa wengine.
Mm.
Tulikuwa tunakaa na wa Sri Lanka.
Mm.
Walikuwa the same, tulikuwa the same same company. Kulikuwa mmoja alikuwa accountant, mwingine alikuwanga engineer.
Mm.
Nimeingia Najma. Sasa hapo sasa ndo maisha sasa imeanza.
Mm.
We, mi sijaijionea hivyo. Like before nilikuwa napiga sherehe za 1 2 1 2 back then. Kulikuwa nilikuwa napiga sherehe bado, si ati sikuwa napiga sherehe.
Ukiwa na salary ya 800.
Tulikuwa tunakuja Afro, kuna Africana, kuna Marriott yenye iko City Center, kuna club ilikuwa ground floor back then. But sasa club haziko mingi, sasa ile tunakuja tu sherehe one time one time. Sasa venye nilikuja Najma nikapata saa mpaka pima. Sikujua mambo na pima mimi.
Pima ni nini?
Sasa hizi bei za pombe za tei za chini ya maji.
Ah, ah, mama pima.
Mama pima.
Aha.
He. Unapata huko watu wanakata maji vibaya.
Doha kuna pima?
Hmm?
Mimi kwa dhani pima ziko tu Dubai.
Wapi mpaka huku ziko.
Eh.
Eh. Acha.
Unaogopa kusema hii. Eh, wacha ufungulie sherehe.
So sasa nimepata freedom nikaenda nakaa nje, kama mtu anaweza kwenye naenda nikitoka kazi hakuna mtu kwa shughuli na mimi.
Umepata ka freedom.
So like kwa accommodation before ilikuwa ile design ya kuna security.
Mm.
Like huyo msee ukikuja ukiwa mrefu ni noma.
Mm, kweli kweli.
Kukunywa kwa accommodation ni noma.
True.
Tulikuwa tunakunywa before, kulikuwa na ilikuwa sijui ilikuwa kajita Blue Moon. Kastaff katoshana hivi. Kanakaa ka spray.
Hiyo ilikuwa pombe.
Ilikuwa hata hii
Aha.
mnaitoa kwa fridge na bado ni moto. Hiyo ilikuwa unaona hii chupa ya soda 1 liter.
Mm.
Ulikuwa mna dilute na hiyo. Na kitu bado ni Coke.
Hiyo ilikuwa sumu.
We. So jo ni ile design ya
Eh.
mmelipwa, mmeenda mmepiga sherehe like for that one weekend, ndio imeisha. Hiyo stuff ni 35, ilikuwa toka 35 bob. Kwa kija mko watu wa sita. So mnatoa mtu atakaa ni kinde kinde. By the way, tulikuwa hivyo tulikuwa tunakaa wase wa sita kwa hiyo room yetu. Tulikuwa tunabai hizo manini ma part za kuku.
Mm.
Una mabenda. Alafu tunapika sembe moja kubwa.
Eh,
Mnabai flavor ya shisha. Shisha iko ngano kwa accommodation. Mnabai flavor ya shisha na ako ka stuff. Mnakula fiti, then kulikuwa na pichi ya baki hapo nje. Sasa ndio sasa msijukana na security, mnachukua mabucket, mnakalia mabucket. So hiyo mkidilute mnaizunda chini, mtu mmoja anaikaria.
unaweka chini.
Sasa security anaenda anapiga tu round ati yake na hapo na nyinyi hapo. So akipiga tu round mnaona ako area tieng tieng.
Short short.
Shisha, ma story story, ngoma reggae hapo mdogo mdogo. Si masiku zinaenda. So sasa mimi nimekuja Doha hii. Sasa like before like hata tulikuwa kuja Afro hizo club bado unapata madem, unaona like unaona dem, unaona kwa mshahara yangu wenyewe hata huyu dem wenyewe siwezi, hata siwezi muongea. Hakuna haja ya disappointment.
Mm.
Acha tu nimnyamazie.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimetoka nje. So like kuna venye ukiwa accommodation ukitoka nje kuna venye like life ina change kidogo.
Ka standard kana change.
Standard imechange. Like Hata ukipiga ruki inaonekana yenyewe ni kaa different different. Sasa before tulikuwa tunapiga mapicha huko na huko na huko ndani ndani.
Sasa unaanza kupiga pale kuna light, kuna mabuilding, kuna background imechange.
Kuna ma building nini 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 nini. Eh. Sasa mimi nimekaa 4 years. Mimi sijaijionea mdenge for those 4 years.
4 years ukiwa huko Shahania.
Eh.
UCC Shahania. Mahali watu wa Mtua wako. Watu wa Mtua wako huko Shahania.
Sa huko chini unajua sasa ilikuwa UCC, kuna hii kampuni ilikuwa ya Stark Security.
Stack ni UCC bado.
Iko na UCC.
Eh?
So hizo ilikuwa ndio kwa community. Sasa kutoka kwa kwenda mpaka kwa ilikuwa ni almost kitu kaa 10 kilometers.
Wako tu area moja.
Huko mwisho tulikuwa tunakaa kwa mwisho kabisa. Sasa kitu tulikuwa tunajua huko tu ni mangamia.
Huko Shake huko.
Huko Shaki. Sasa hizi I think ilijengwa camp ya military huko mwisho.
Kuna kambi ya military hapo nimeona.
Juu dakika ya mwisho tulibumburwa huko. Ilikuwa mpaka ni bulldozer ilikujanga ndo watu wahame. Tulitolewa huko tukapelekwa Makainis.
Na cheki Makainisi pia eh. Makainisi ni huko border.
Makainis tumelala nje bana 2 days. Sasa huko tumetolewa huko na gava mbio mbio. Juu kampuni ilipewa notice ikapuuza. Wamekomboa Mokainis. Mokainis ndio inajengwa, AC hazijafungwa. Unaona sawa Mokainis nyumba ni kaa cubicle.
Huko sasa joto
Sasa hiyo ni mwezi wa 8, sura imewaka.
ni tudogo inakaa.
Hawezi lala kwa nyumba. Tulilala nje for 2 days before AC zifu. Mpaka moja jamaa simu anasaidia kubeba. This one for which room? Mna mnamwekea hapo juu.
Let's go.
Afunge staff ndo muingie kwa nyumba. Sasa ni kaa cubicle, yani hakuna ventilation, sura imewaka. But inshallah Mungu akasaidia nikakuja Doha. Sasa nilikuja Najma. Nikapata life huko ni different sana.
Uko town.
Nimekuja town. Wasichana ni kibao, sherehe 24/7. Sasa kampuni yenye nimekuja wao, nimeingia shift ya kazi, nimetoka kazi. Hakuna mtu anabother whatever you want to do.
Kaa Nairobi sasa wewe uliingia kazi na ukatoka, maisha ya nje ni yako.
Maisha nje ni yako. Sasa place yenye nilikuwa nakaa na base ya TE ni walking distance.
Ni hapa tu.
Ndio mimi yao nimeingia kwa chuo. Sasa ninasema sasa niko na mshahara fiti. Sasa bado kwa hii kwa sababu mdosi alikuwa anatupatia kazi, mkifanya extra hours anaweza kuja kujenga kitu kaa kisomo. Hiyo iko out of mshahara na kwa kujenga kisoma ama choice hivyo. Bado nilikuwa nacheza deal zangu chini ya maji huku huku nje, bado nilikuwa napata 1 2 1 2. Hii nikapiga sherehe, nikapiga sherehe, nikapiga sherehe. Mwaka ya kwanza. Sasa unaona nimejionea sarakasi huku. Like let me say, like nimejionea all kind of people Doha. Nimejionea the good side of people, good na bad side of people. Napata like kuna msee ni best yako ni beneficial kwake. Na kuna msee like ata stick na wewe for better for worse, ataka si mtengi. Kuna mahali kuna mache,
Ati kuna chali pia anaweza tu yeye ako tu na wewe.
kuna wale machali hata ukidungia tenji unaomba, "Eh jamani kwa noma, si unaweza niokolea." Inabaki haina noma, nita come through. By the way, na big up, unajua Bena Butterfly.
Beshte yangu pia.
Bena Butterfly by the way tulijionia na yeye Shania. Na yeye alikuwa kuja kutuuzia matrao huko. Alikuwa anauza maviatu. Back then I think hakuwafungua duka back then. So after saa nimekuja Doha, sasa duka iko tu hapo Mansura. So tukaanza kujuana, kuongea mambo na business nini nini nini. By the way, is a very good inspiration to many people. Ameinspire watu wengi, ameajiri watu wengi kazi na amesaidia watu wengi bado on the process. So Doha saa hii, Doha for now iko better, si kaa before.
Tika before. So eventually wewe ulikujaje ku break out sasa, tuseme of course usha change kampuni. Sasa mpaka mahali ukasema wewe ni full technician. Did you go to school ukajifunza now officially ukuwe fundi ama technician, ama ile experience ulianza nayo kwa hiyo kampuni ndio unakulia mpaka saizi?
No, nimejaribu ku upgrade. I have done several courses and I'm still running more. I want to do more courses because right now I'm a Site supervisor. Nataka I'm trying to enroll kwa shule tena, nataka kufanya project management, which it will be a good thing for me in my field of work. Juu like basically kwa field naelewa kazi, so the only thing I need on is just papers.
Yeah, document definitely. Unajua ukienda mahali kujipresent, takuuliza where are your qualifications.
You the same thing hata kazi tena mahali ingine in the same company I am, juu ni kampuni poa, like they will be happy juu like
Self improvement.
juu like the good thing about my company, wanafurahianga like unaona like wakiona like ume make a step from the place you are, juu hata wao like hawakuamka siku moja ati wakakuwa wadosi ati kufungua kampuni. They came from the ground, wakakuwa maengineer, wakaajiriwa, wakafanya kazi for several years, wakasave save, wakafungua kampuni. Sahii ni wadosi.
Sasa ni wadosi.
The same thing applies to, nitaambia Wakenya tuache kujilimit.
Yeah.
Like kwa maisha usiwahi fika to a point like ukuwe kwa comfort zone, like uone like kuajiriwa ndo end game yako. You can be a boss to someone, you never know. Mnashikana group of 5 ama 10 guys, whatever savings you have, mfungue kampuni. Maybe you have a passion of something, mfungue kampuni. Whatever contribution somebody will make, so mtapeana percentage. So unapata you have a certain percentage kulingana na pesa yenye ulitoa, pesa yenye ulitoa, pesa yenye ulitoa, na mjijenge. Yani isibaki ni ile design ya tume, yani ibaki venye inakuanga sisi wa Kenya, unless tuajiriwe hizi job petty petty jobs, ati unless Mkenya akuwe cleaner, unless ukuwe security, unless ukuwe hizi jobs ama waitress ama nini ama nini ama nini.
Barista, cashier.
By the way, barista it's one of the best paying jobs in Qatar, where the watu wanaona kama ni jokes.
Ah, really?
Hey, barista kuna watu wanakuria fiti hata more than 5 ama 6K.
Ah, really? So unaweza encourage mtu afanye hiyo barista course.
Yeah. You never know. Wajua barista inakuanga like na levels. Watu
Ah, mi nadhani barista ni barista.
hapana, barista inakuanga na inakuwa, I think inakuanga, I'm not sure, but I know it has some levels.
So
Kuna ile basic, like when ni barista tu unaweza fanya do like do common
drawings na common coffees.
drawings and every it has levels juu kuna wenye unapatanga like hata kwa kampuni kuna msee mwenye ana monitor hawa watu wengine.
Ah, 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 kweli.
Nika job ya chef.
Kuna komi, kuna chef na hao watu.
Au sasa iko na levels, kuna mpaka head chef pale juu. So like alafu Wakenya like usione like wache kujicompare na watu wengine. Like umeona best yako anafanya kitu fulani na unataka kufanya ndio umprove wrong. Ujui huyo mtu kenye amefanya ndo afike mahali amefika.
Na hujui passion yake, hata hujui nini ilimpeleka hapo.
Na hujui nini ilimpeleka hapo.
Kweli.
So like wewe ndio umetoka Kenya umekuja huku. You came with a different goal. Mbona ufike hapa uanze kuidivert, uanze kufikia goal ya mtu mwingine?
Mm, true.
Like wewe jipush kwanza, umalize utimize goal yako yenye uko nayo ndo uanze kufanya, yani hata kama ni kuupgrade ama ujaribu goal ya mtu mwingine, but at one point ulimaliza kenye ulikuwa umeplan wewe mwenyewe ndo uanze kufanya kitu ingine.
Je, ingine.
Juu watu wengi tunafikanga huku tunakuwa distracted.
Easily, very easily.
Unapata like ulikuwa unasema hii nikifika hapa nataka nifanye hivi na hivi na hivi na hivi, but ukifika mse akifika hapa we inabaki ah, yenyewe hiyo stuff acha ikae.
Anaona yake iko low sana, anataka kwenda ya mtu mwingine cause ameona example, na wewe unakaa nje, unajikalisha.
Ano
Mtu ana assume sasa huyu Kenya nafanya nifanye nianze kukaa nje kaa yeye.
Kila mtu akuwa na kismat yake, na si wote hatuwezi fanana, na si wote hatuwezi kuwa matajiri. Juu in life ndo life like ndo maisha ibalance. Lazima kila mtu aplay role yake.
Because what you do I cannot do. And what I do you cannot do.
Yeah, true.
Unaona? Na ndio unaonanga like kuna mtu alisemanga like hatuwezi kuwa perfect si wote.
Yeah.
Na hatuwezi kafanana. Like hebu imagine tunaishi kwa dunia yenye like everybody is perfect.
Impossible.
Like unapata kila mtu, hakuna mtu
Ataenda kando.
anakoseanga. Ama like hebu imagine like kwa maisha like everybody is rich. Like kila mtu ako na madoo.
It can't happen.
So like unaona, na watu wengi usahau kuwa tajiri si lazima tukuwe na do. To be rich, like unaona, you have whatever you have, inakusustain wewe mwenyewe, ina sustain familia yako, yani uteseki. Yani in general uteseki. Hiyo ni utajiri. Kutajirika si ati si lazima ati nikuwe na mamita ama nini ama nini. By the way, if you never ka ujui, like let me say like almost 100% hata si wote wa Kenya wote tuko huku Gulf. We are millionaires.
Kila mtu ni mdosi, yako na salary.
Hata si salary. Like sasa ukiomba what's your net worth? Wewe si millionaire.
Nikianza kusema sahii nahesabu salary mpaka time naenda nyumbani.
Hata si like from now sahii tuko hapa, kila kitu yenye unajua net worth ya mtu ni kila kitu yenye uko nayo.
Ama in terms of
For sahii going back whatever you have,
Mi ni milionea, mi ni milionea bana.
unaona? So like watu wengi wasemanga ati lazima akuwe na hiyo milioni mzima ndo aseme ati mamilioni kwa bank.
Mamilioni kwa bank ndio aitwe milionea. But net worth ni zile vitu umefanya, umeachieve.
Vile vitu vilivyofanya kile kitu, unajua net worth ni asset. Whether ni nyumba, gari, manguo. Juu net worth yako inasema anything that you have that you own, na unajua hii hata ni kitu nikiuza leo I'll get something out of it.
Ni yangu nikiuza leo.
Yeah.
So kuna mahali ulisema your partner somewhere na biashara, vile umesema someone can do a side hustle, mtu anaweza kuwa partner with my friend tufungue biashara. So wewe umekaa hapa Doha for a while na watu wanajilimit, hawataki kujaribu kufungua biashara.
Yeah, I'm almost 10 years.
Wewe kama msee uko na hiyo experience, what it takes to start a business in Doha, Qatar in specific?
Kwa bisa hii kuna like right now imekuwa easy. Kuna agents like wanakutafutia sponsor.
Okay.
Wanakutafutia sponsor Mkatari. So huyo sponsor ni ata like inakuanga 51%, 49%. 51% ni Mkatari. But it doesn't mean like that 51% ana own kampuni 51%. Kwa hiyo 51% kuna pesa yenye anakuambianga like on monthly basis you need to give me this kind of money.
Okay.
But haikuwa, sitasema ni ngapi, but haikuangi mingi.
Okay, tuseme tu na depend vile mmeelewana.
Like vile vile mmeelewana na you find even some of them who are good. Hata nakwambia he doesn't care. Juu like kuna wenye like, kuna wakati wenye wako civilized na wamesoma to an extent ya akiona like you are an expatriate, you are doing something to develop his country, anakwambia biz we kwa hiyo biz nataka yani ikubenefit.
Na ukuwe legit.
No, so una like akiwa kwa biz iko legit. Bora tu usiwahi fanya ngori yoyote ita backfire kwa jina yake. Juu ngori yoyote utawahi fanya kwa hiyo biz ina reflect kwa ID yake.
Inaenda kwa. So in short, kenye unasema, kenye mi naelewa hiyo kama partner ata own 51% na we 49. It means yeye ametoa kakitu.
Hapana.
Ametoa shares in Kenya yani. Sasa mimi shares zangu nimeweka pesa kulingana na shares zangu. Hapa watoi pesa.
Usicompare biz, never compare Kenya and Qatar.
Ajua ile mentality ya kila Mkenya najua.
They are two different places. So juu like Qatar, hiyo 51% ina mean like ngori yote itatokea kwa hiyo biz, yeye ni atakuwa responsible.
Okay, now.
Na ndio unaonanga like wengi wengi wao wanakataanga juu hakujui personally. To pass
So hajatoa shares lakini faida anakula kila mwezi.
nakwambia like it's not that much.
Okay, but ukipata mtu mzuri atakwambia fungua biashara, Fanya biashara, whatever profit inatokea, we jijenge.
Hata Na saa kuna wenyewe like anasema I'll venture, I'll invest in the business.
Kuna ule pia anasema, "Ah, nita invest ndio tushe hiyo faida."
Eh, so yeye kwa ile do ya 50, 51% atakuwa anapata bado, then kwa hii 49% atakwambia, "I want to invest my money," like akwambia, "Nitakupatia kitu kaa 1 meter."
At least At least hii 49% ikwe mingi.
Like hii 49% bado ni yako, yeye ameinvest 1 meter, so anakuambia this kwa hii do. Akiona, unajua kuna wenye wanaangalianga, like anaangalia biza, anaona hii biashara italeta nini, akiona ni business iko poa, anakwambia like, "I can invest in your business, so I will be getting certain percentage kwa hiyo biz."
Biashara gani inaleta nini?
But kwa ownership yeye ako 51%, wewe uko 49%.
So in case you want to change anything ama location or any other different as in development utafanya kwa kampuni, lazima umwelezee.
Eh, anything you want to do about the business lazima ukumu involve. Juu unaona kuna watu hufungua biz huku, unapata mtu amefungua biz, anaenda kwa bank, anachukua loan, anachukua kaa vacation, anaenda for good. So utapata hiyo ngori ita backfire kwa nani?
Kwa local.
So itabaki yeye, we kampuni sio uko na 51%, so ngori yote hii do msee alienda wapi?
Eh, we ndio utalipa.
Wewe ndio utalipa. But let me say like Wakatari ni wazuri. Like mi
From your perspective.
from my perspective sijapatana na mbaya, but kuna hizi other nationalities we bado racism iko huku bado.
Hata kuna video nilikuwa na watch leo, Presenter Ali walikuwa wamefanya la madam fulani. Nilikuwa na watch tu leo few minutes ago, akasema racism ni true Gulf. Sisemi hapa Qatar specifically, but Gulf. So kama wewe uliface gani, hata kurudishia tu nyuma from beginning, wewe uliface hizo racism pande ya kazi?
Unaona, like me in my field of work, unapata like from my boss ni mimi, like
Oh, after boss ni wewe.
I'm handling the projects. So unapata like unaenda kwa project fulani, unapata saa kuna watu wa Wahindi, wa Filipino, kuna Waarabu wengine.
Hao ndio wako kwa meza.
So like mkienda mahali kwa meeting, unapata msee anakuangalia anashindwa, huyu mtu mweusi amekuja kufanya nini hapa? Hata wakiongea like hata kukuinvolve kwa discussion. Ngori ikienda ikitokea huko inabaki, "Eh, ni yeye, ni yeye, ni yeye alifanya kitu fulani, ni yeye hakuuliza, ni yeye wewe ukibaki kunaambia mimi nilikuwa nimekaa hapo, mimi niliuliza hamkunijibu.
That Kenya guy. Amuku eh.
But si wote, kuna wenye like there's a certain percentage, like let's say like 80-20, 80%, 80 percentage watu wengi ni wazuri sana. Unapata like msee ako so proud like kuona mtu mwingine different nationality ame make that step.
Eh.
Yani si lazima ati ukuwe wewe ni mtu wa mkono ati kila wakati yeye akienda akipita hivyo wewe ni mtu mweusi ati ni unachukua mawe, sijui ni unavuta cable, ni unafanya nini, wewe ndio cleaner, nini nini.
Wewe ndio cleaner.
But at the end of the day mimi nasemanga kazi ni kazi,
Eh, job ni job na
na watu wache kuchagua, juu there is no way mtu atasema Qatar hakuna kazi. And watu airport on daily basis utawahi kosa Mkenya.
watu wanaendelea kuja Mkenya. Eh, umenikumbusha hata hizi kazi za Mtua. Sijui kama maybe kampuni yenu inaweza kuwa imereceive watu wa Mtua ama unaweza kuwa umesikia kazi ziko, cause wengine kwa ground wanasema hakuna kazi. By the way, ukienda comment section wengine wanasema mnaenda wapi na hapa hakuna kazi. Wewe uko hapo unaweza waambia nini?
Avoid negativity.
Avoid negativity.
Juu kuna mtu amekaa tu hivyo tu idle kwa simu. Huyo mtu he's always against whatever people are doing positive to other what positive people are doing.
Unaweza kuwa na job opportunity, upost mahali kuna recruitment place fulani na fulani na fulani na fulani, au mtu mpaka hakujui, atoka out of nowhere, ibaki "Zeki ni mwizi, Zeki anascam mingi watu." Na mtu hata hujui na hata hamjuani, but juu ameona there's a good thing will happen to other people, but yeye hataki kuwa involved, yani hata kuwa involved kwa hiyo kitu juu.
Eh,
Alafu watu wache kuwa choosy. Naweza kuwa leo siko kazi, nipate kazi ya cleaner. It doesn't matter whatever they are paying me, as long as I'm getting something out of it. Acha kwanza nishikilie hapo, ndo nikijua kesho nikitafuta hiyo place ingine. Huwezi amka tu na nani, huwezi amka tu hivyo na upate ati kampuni na kulipa fiti. Inakuanga ni step by step, step by step.
Step by step.
Na kuna kuanga na kismat, kuna mtu anaweza una like mimi nikikuja na mshahara ya so 8, kuna wasi nipatanga huku mtu anakuja direct hivyo other companies, mtu ako mshahara thao 2.
Cha kwanza una feel demoralized yani, but you never give up.
But unaona ile unasema yenyewe ilikuwa ni kismat yake. Alafu unaona huku tuache, kuna ile ya saa hii, even before kulikuwa na shule, like unaonanga like Filipinos, Indians, Nigerians wenye walirudi shule kitambo huku, like unajua like most people za Kenya huku hazifanyangi kazi.
Mm.
Hata ukienda kuwatestia wanakuwatestia, but wako ile design ya ukienda kuapply kazi haifai, yani hawazitambui sana.
Kweli.
Rudi shule hapa, sacrifice hata kaa ni thao 2, rudi shule, fanya hata kaa ni course moja in the same field yenye certificate uko nazo, fanya cert moja. Ukienda ku apply, you have the knowledge of the job, lakini umeenda hapa shule umechukua hata kaa ni cert moja. Ukienda ku apply kazi, unajua kazi mingi huku mtu anakuandika kazi but ako ile 50-50, hajui kama utafanya kazi venye anataka ama utafanya venye anataka ama ufanye venye hataki. But for us Kenyans, we have the capability. Mtu akikupatia kazi mahali fulani, hata kaa yani hauko 100%, utajaribu mse kuja kuangalia hiyo kazi aone nye umejaribu.
Ulifanya.
But ile mzee inakusema, "Eh, mimi siwezi fanya hiyo kazi, siwezi fanya," at the end of the day wewe ndo unaumia juu like jobs za security, cleaners, those jobs are always in and out every day. Kuna watu wanachukua exit on daily basis huku, kuna wasi wanapromotiwa on daily basis huku, na huyo mtu akipromotiwa, ile gap ya huyo mwingine inabaki kuwa empty.
Daily, daily. Baki lazima covered.
So lazima kampuni itafute mtu mwingine wa kurefill hiyo gap. But watu wache nitasema tu watu wache kuwa choosy.
Si ndio?
Whatever comes in the table, hata ka shikilia, shikilia hiyo kwanza.
Shikilia hiyo kwanza.
Better days to come.
Better days to come. So, kuna hii, by the way, hapa Doha saa hizi kama mtaani imekuwa scams wamekuwa wengi. But sijui kama umeona, maybe utakuwa free kuiongelea. Hapa Doha pia kuna a group of Kenyans
Okay.
agents wenye wana scam sasa Wakenya wanaleta, wanachukua
Virus.
villas ama apartments, wanaweka Wakenya, wanatafutia kazi wasichana, wana exploit wasichana wetu, wanawapeleka house to house, but in real sense kutoka Kenya mtu amelipa 250K aende kazi ya cleaner, akijua anaenda kufanya cleaner normal 12 hours, arudi accommodation, but hawapelekwi kazi, hawapelekwi fingerprint, hawapelekwi medical. Sijui kama ume experience or there's something in, maybe you can talk about it.
Yeah, I have met several guys mpaka history haya bado. There's guys I met back last year, walikujanga hapo Mansura, walitupata hapo tu kwa kinyozi. So like the agent walilipa 200K, akakuja akawaleta hapo Mansura na akawaacha. Jamaa hawako wameangalia visa zao, visa zao zilikuwa haya visa.
Those are World Cup.
Eh, wapata msema kuna tiketi ameandikiwa tiketi ya back and forth na hakuangalia. Lakini unauliza msee how watu like hata ka ujui msee, huwezi ni approach uniambie nimepata visa ya Qatar, hebu niangalie kama ni legit.
At least
Hata kaa ni online
niangalie please.
ama hata
Hata research tu kidogo.
research tu kidogo juu like siwezi sema ati Kenya saa hii, hata kaa ni kwa kijiji yenu, hakukosa mtu mmoja ama watu wawili wenye hata si smartphone, hakukosa mtu mmoja ama watu wawili wenye wako majuu.
Ako na smartphone. Ashaienda Qatar.
Jaribu kumwa hata unajua kuna yenye like mtu anaweza kutext uone au jamaa anataka kunisumbua. Wewe hata usibonge, hata usiniongeleshe mingi.
Tuma hiyo visa.
Wewe nitumie tu visa kwa simu nione umenitumia visa, niangalie kama hiyo kitu ni legit. Watu yani hiyo kuskamiwa na si kwa ubaya, but watu wakuwa wajanja.
So can you term it like some other people are very ignorant and kind of desperate?
Desperation na watu kuwa ignorant
Ndio inafanya mtu anajipata kwa shida.
ajipata kwa noma. Na you know ile overexcitement like hey, nataka naenda majuu, naenda majuu, naenda majuu.
Pressure.
Take a second kwanza, angalia visa yako, visa yako imesema nini. Hebu niambie, mpaka mnapata tu mpaka mtu anaachwa na ndege. Hata yako angalia masaa ya ndege, aliangalia tu date.
Ali it's true. Watu wanaangalia ameshapata ticket, hata unapata masaa inakuwa aina mbili, 24 hours na normal hours.
Kwa hiyo rate kunanga no more hours, 24 hours.
Inakuwa zote imeandikwa 24.
Oh, inakuwa 24 hours.
Oh, some mtu anaweza kuwa confused na 24 hours, aseme ni saa 1 asubuhi, kumbe ni saa 1 jioni.
Saa 1 usiku eh. Like watu like tafuta tafuta, hata kaa ni msee tu, hata kaa ni msee tu hujui. Lakini sahii social media iko everywhere, TikTok iko everywhere, unaonanga like unapata hii unaonanga like mtu ako Qatar, like unaonanga ka flag, mtu ameweka ka flag Kenya, ameweka flag Qatar, ama ameweka flag kama kuna wasiananga Canada bado nini nini.
Hata si tuko hapo by the way. Ka flag.
By the way, kuna hii story yenye ilikuwa watu wanaendanga Canada. Hiyo watu kunao walikuwa wanascamiwa, walikuwa wanascamiwa na acha niseme Kenyans tutakuwa stupid to an extent. Hebu acha nikuulize, watu walikuwa wanascamiwa kwenda Canada, unaambiwa ati hiyo state yao watu wenye wako wanateseka huko, ati huko ndo hakuna kazi, hiyo state ingine ndo kuna kazi. Does it make sense to you? Nikwambie ati Doha kuna kazi, Arkoa hakuna kazi. Mbona hao wase wako Doha wasipelekwe Arkoa kufanya kazi huko?
Eh. Si ile area, of course kuna watu wana kazi huko.
But ndo nasema like unaona like wase walikuwa watolewa Kenya, unaenda Canada.
Ati sasa ile
Na kwa news unaona people watu wanalala kwa streets in Canada hawana kazi. Na wewe umeuza asset zako zote.
na vile ni expensive huko kwenda ilikuwa 500.
Ni umewekelea do, umeenda the same same country. Hata kaa ni kuexplore vitu zingine hazimakingi sense.
As make sense, as make sense.
Kaa chini, tafuta mtu mwenye ako huko, ongea na yeye, mwambie, "Eh, mwenyewe mimi nataka kuja hiyo area, naweza saidika aje?" Sasa hii kuna watu wengi kwa social media, kuna watu wengi wana advisingi watu.
Wengi wetu wengi sana. Kila mtu experience yake, wengi wanaweka experience ya online.
Kwa kila country utakosa msee mmoja ama watu wawili wanakuwa kwa social media wanaambianga watu hii Qatar kunaendanga hivi, Dubai kunaendanga hivi, US kunaendanga hivi, Canada kunaendanga hivi, Australia kunaendanga hivi. Na huyo mtu ukimapproach at a good point umwambie, "Eh, yenyewe mimi nimepata opportunity ya huko, kunaendanga aje?" Huyo msee atakudanganya. Na hakuna kitu anakuitisha.
Na tukimaliza hii show, unajua hii show ni kama tutakuwa tunakuja tunapiga story hapa tutamaliza. So umesema watu wengi wenye wanakuja kuskamiwa ama or rather watu wengi wenye wanapata wako desperate kukuja, they are very ignorant. Hawataki kufanya their research, na kwa social media kuna vitu mingi za places mob za kupata hiyo information. Now wewe vile uko hapa, kuna vitu mingi pia hapa locally zina happen. Cause life inaendelea. Wewe sema ati sasa kama binadamu hapa sasa wewe utaendelea life. Kuna hawa Wakenya wengine wameanza kuharibia wengine jina online. Unakaa kaa hivi kidogo unasikia tuna serve chai ya King leo ama tuna serve chai ya Zeki leo. Wewe unaweza ambia nini wale Wakenya wako hapa? Na hapa kila mtu anakuja kazi.
Watu waache kuwa idle. Na watu waache kuabudu vitu zingine. Juu mimi nasemanga, yes, utaharibia mtu jina. But at the end of the day, what is it, inakubenefit na nini?
Wewe umemharibia jina, mtu amevutwa kazi ama amesimama kazi ama huyo msee amekuwa depressed, amefanya kitu mbaya. At the end of the day haijakusaidia. Hakuna mahali ati kwa payroll yake itachange jina iko kwa payroll yako. Stick kwa lane yako. Do whatever you do best kwa kazi yako. Acha kuanza ati kutafuta likes and views kwa watu wengine wa social media. Yaani watu, na hapo ndo watu wengi hupotelea. Mtu akifika huku anapoteza mwelekeo. Ako na free wifi.
Kuna free time.
Yaani huyo mtu akitoka kazi hakuna kitu ingine. Ako tu kwa masimu. Hii Zeki leo ameenda wapi?
Eh.
Zeki ameenda nani wapi? Ameenda amefanya nini? Ameenda amefanya nini? Na hakuna kitu ana benefit nayo. Kwa hiyo time yetu tunafanya hivyo. Sikuwa constructive na kitu ingine. But hiyo ati kuserve machai za watu inafika to a point utachoka tu.
Yeah, true.
Juu kuna by the way, kuna watu wana benefit na hiyo ati umeenda umeandika msee. Kuna msee ata benefit nayo, atapata more likes, atapata more views, na hiyo ndio furaha yake.
Hakuna. Hiyo likes hata hazina pesa. Kama si kitu inaleta pesa kwa meza,
Mimi nasemanga mimi unless unianike na ulipwe, hata
nianikage kila siku.
hata nitakuweka kwa payroll yangu hata mimi.
Anyway, lastly, kuna part ulitaja ulisema, hey, hapa Doha watu wana saa zingine ukikosea unapelekwa ndani unapigwa whips. 90 whips. Wewe ushaipelekwa ndani, ushaifungwa hapa Doha, unajua umekaa sana. Of course watu wengi wame
Nishajipata on the wrong side of the law. But sikupata hizo whips. Juu like back then sikuwa Muislamu. So like nimesrim last year. It was a family conflict. Mimi na bibi yangu, but hatuko tumeoana by the way. Unaona kukaa na dem kwa nyumba huku like yani you're not married. Hey, inaweza kusukuma.
Hebu ambia vijana wako hapa Doha wenye wanakalishana ati bibi na husband
Juu huku as per the law haijaruhusiwa. Kulingana na dini ya Kiislamu huku si Kenya. Unaona hata like upatikane na dem mpaka kwa barabara, hata leave alone kwa hao. Unaona hata hivyo kwa barabara ati mna umeshikana hivyo nini nini, ati sijui mmeenda mkikisana kwa barabara nini nini. Patikana na makarau. Uulizwe mmeoana? Hapana. Huyu ni nani? Girlfriend. Analikwambia girlfriend inaruhusiwa ndani. You either get deported both of you ama mfungwe. Mi nimeenda mpaka kotini.
juu ya kutokuwa married na kutokuwa na your wife, that is before kuwe wife.
Tumesimama mpaka kotini. But kibahati tu kimungu mungu tu. Yeah, juu I involved even the lawyers and everything. Kibahati bahati tu the judge pleaded with us. Tukasamehewa.
So eventually mkapata documents.
Tukaachiliwa. So kuachiliwa, the first thing I did ilikuwa kitu ya kwanza, certificate. That's what matters.
It's very important.
Tumekosana tu. Tumeanza kuvurugana. Anything happens. Polisi wakikuja hapa, kitu ya kwanza watauliza, huyu demu ni nani? Alikuwa anafanya nini huku? Unaweza fungwa kitu yenye
Ya ufala tu.
kitu ya ufara tu. Yaani kutu isifanye mtu afungwe kitu hakuna. Like kupata papers huku sasa imekuwa easy. You just go to the embassy, you get the papers. Watu wache kupuuza. Juu wajua sisi Wakenya tunakuwa na ile instinct ya mpaka yake hiyo siku ifike.
Ah, for now tuko sawa.
For now tuko sawa, acha hiyo siku ifike. I was there also, nilikuwa sema
Ikafika.
acha itafika. Nilikujua hapa saa 8 ya usiku.
Eh, noma sana.
Nilikaa ndani for 7 good days.
Kikula biriani kwa AC.
Unalala chini my friend.
Kwa floor.
Kule kumejaa.
Utakuja kutupea story ya ndani. For now, achia watu message. Tumekaa hapa sana bwana.
Mi nitaambia tu wasee, whatever brought you in Doha, stay focused. Usi lose focus. Juu at the end of the day wewe umejua kenye imekutoa Kenya Mahali umetoka huku ni kaa shule. The same thing ulikuwa high school ama university ama college. Mtu mwenye mnakaa na yeye, you don't know the person kwenye ametoka, ama amekwambia kwenye ametoka, but you don't know his background. Na mkirudi Kenya, huyo mzee utawahi muona tena. So don't lose focus. Jua kenye unataka na maisha iendelee.
Kabisa, umesema ubesti besti hapa ni scam.
Hakunanga story ya ubesti besti.
You discover, eh?
Si scam, but watu huwa wasema na mabesti zako, si kila msee come through.
True.
Yaani hata kama ni besti, like usimweke trick ni 100%. Eka limit. Ikuwe wewe uko na point yako na yeye ako na point yake. That's it.
Hey guys, simwache comment bwana, hii story imekuwa refu but tutakatakata ikuwe nusu. So kama umewatch mpaka hapa, thank you so much for sticking with us. So we shall see you next time. Tutakuja tena tupige story na Mr. King. Unajiitaje online?
Naitangwa King GD on TikTok, Instagram naitangwa GD Smith, Facebook Gdraf Ngugi Ng'ang'a. Majina za ID.
Hizo zote sasa.
Lakini ukisearch tu GD GD everywhere itakutolea majina zangu zote.
GD. Sa shukran for having us hapa kwako. Na until next time guys, cheers.
Karibu, karibu. Till next time.